Yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV, bado tunaangazia visa na mikasa ambayo inajitokeza kote ulimwenguni, na hii ni video ambayo imesambaa mitandaoni ikimwonyesha mwanamume mmoja mwenye asili ya Kikongo ambaye alifariki dunia wakati akicheza kwenye siku yake ya kuzaliwa. Katika video ambayo inamwonyesha mwanaume huyo alikuwa akicheza katika ukumbi ambao watu mbalimbali walijitokeza na watu wakawa wanaendelea kumrekodi pasina kujua nini kitatokea baada ya muda mchache. Katika sherehe hiyo, mwanamume huyo akiendelea kufurahia, ghafla akadondoka chini na watu wakajua ni utani, wakaendelea kurekodi huku wakicheka. Wengi wao wakaamini labda pengine ni namna tu ameamua kufanya katika siku yake ya kuzaliwa, kumbe mwenzao tayari alikuwa katika hali ya umauti. Mwanaume huyo akiwa sakafuni baada ya kudondoka, alionekana miguu yake ikitikisika, huku wanaomrekodi wakiwa wanacheka na wengine wakiona kama utani vile. Kumbe maskini pasina kujua mwenzao ndo roho hiyo inakatika. Baada ya kupita dakika chache, watu wakapata wasiwasi juu ya kile kilichomfika mwanaume huyo, na ndipo kaanza kumsogelea, na baadaye ikabainika kwamba alikuwa kakumbwa na umauti. Watu wakamvua viatu na kuanza kutafuta msaada kwa maana ya kupata huduma ya kwanza. Video nzima tumekusogezea kupitia Ayo TV, utazame mwenyewe jinsi mwanaume huyo mwenye asili ya Kikongo alivyokumbwa na umauti. Mimi naitwa Naba, tuungane kwa matukio zaidi kama haya ambayo yanajitokeza kote ulimwenguni.
Is this real? He really just fainted.